Haule, mkitaka kushinda hii vita, basi hakikisheni mmeniua mimi kwanza, la sivyo mkiniacha hai hakuna atakayepona kati yenu.
Kidonda, kidonda, oh, oh. Kidonda changu kinavuja damu, ninateseka na hawa wanadamu, hawana huruma, wamejaa chuki. Kila siku mimi nazushiwa tu.
James, umekuja kwangu?
Samahani sana Agnes. Najua utajiuliza maswali mengi sana kwa nini nimekuja hapa nyumbani kwako. Lakini sijaja kwa ubaya. Nimekuja hapa nahitaji kuzungumza na wewe.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Unataka kuzungumza na mimi?
Ndiyo Agnes.
Haule, mkitaka kushinda hii vita, basi hakikisheni mmeniua mimi kwanza, la sivyo mkiniacha hai hakuna atakayepona kati yenu.
Nisamehe, nisamehe, nimekufanya uhangaike, nimekosea na
Siwa, nisamehe sana Siwa. Najua nimeharibu sana maisha yako, lakini sikukusudia kufanya hivi.
moyo wangu unalika,
Nafsi yangu inaniuma sana Siwa, moyoni mwangu kuna kidonda ambacho kinaniumiza sana Siwa.
nimekubaka naumia,
Naomba unisamehe sana.
siwezi kulala, lakini ndugu zangu wananitetea kimakosa, wamegeuza ukweli kuwa uongo,
Nipo tayari kwenda kinyume na familia yangu ili wewe uweze kupata haki yako ya msingi. Kiukweli nimekukosea sana, naomba unisamehe. Ee Mungu, naomba unipe moyo wa uvumilivu, unisimamie kwa hili Mungu.
wanakufanya uonekane mbaya.
Nimekosea sana, najutia.
Nisamehe Siwa, naumia, nalia, najutia, nipo tayari kufungwa.
Akisikia neno kidogo ana dogo mbea, lazima tataka kwa watu kwenda kuongea hizo tabia zake tume.
Ina maana hili jambo lina ukweli ndani yake. Na kwa nini ameamua kulifanya siri? Sasa ni jukumu langu kuhakikisha hili jambo kila mtu analijua.
Huyo ana dogo huyo huyo, kwanza.
Akipita yeye badilisha mada, maana kiziki anaenda kusambaza mtaani.
Asante sana Agnes kwa kunipa muda wako. Hivyo naomba niende moja kwa moja kwenye pointi ambayo imenifanya mimi nije hapa. Kiukweli najua kwamba unatambua ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya rafiki yako Siwa pamoja na rafiki yangu Haule. Kiukweli Haule amefanya makosa makubwa sana na anahitaji kuadhibiwa kwa hichi alichokifanya. Lakini kama mwanadamu, Haule ametambua makosa yake na hivyo basi anahitaji kusawazisha pale alipokosea. Na lengo la mimi kuja hapa, tunahitaji utusaidie tuweze kuonana na Siwa na tuzungumze naye, na ikiwezekana Haule amuombe msamaha.
James, nakuheshimu sana na nilijua kwamba utasimama mstari wa mbele kumtetea rafiki yako. Lakini James, mbona unajua kinachoendelea kwa Siwa? Unajua Siwa anapitia magumu kiasi gani kwa sasa? Alafu unaongelea swala la kwamba Haule anataka kumuomba msamaha wakati familia yake imetoka kumtishia maisha Siwa. Inawezekana vipi? Alafu siwezi kuamini kwa sababu Mwantumu na mwenyekiti wote wanamtishia maisha Siwa, na kwa sasa wamegeuza ukweli kuwa uongo na uongo ndo ukasimama kama ukweli. Saizi wanasema kuwa Siwa ndo aliye mpaka Haule, alafu unaongelea kwamba Haule anataka kumuomba msamaha Siwa.
Agnes, unasema kesi imegeuka kivipi?
Unanikejeli, si ndio? Unajifanya kuwa hujui kinachoendelea.
Agnes, kiukweli sisi hatuelewi chochote ambacho kinachoendelea, na sisi lengo letu ni kuhakikisha Siwa anapata haki zake za msingi. Hivyo basi tunahitaji utukutanishe naye tuweze kuzungumza naye.
Sikia nikwambie, yaani kwa sasa simwamini mtu yoyote, simwamini mtu yoyote, kwa sababu rafiki yangu ndo anayeingia kwenye magumu. Yaani magumu kila siku kila siku yanaongezeka. Siwezi kuamini hata nyinyi.
Agnes, naomba unielewe, Haule hayupo pamoja kabisa na familia yake, na Mwamtumu pamoja na mwenyekiti wale ni wapenzi, hivyo sidhani kama wanaweza wakasimama upande wa Siwa, na sidhani kama mwenyekiti hatakubali shemeji yake akafungwe, na ndio maana wanampambania sana, hata wameamua kuugeuza ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Hivyo basi tunakuomba utukutanishe naye ili tuhakikishe kwamba Siwa anapata haki zake za msingi.
Kwa ina maana Haule hajui kinachoendelea, kwamba saizi ukweli umesimama kama uongo na uongo ndio umesimama kama ukweli. Inamaanisha kwamba Mwantumu na mwenyekiti ndo wanatengeneza hichi kitu kwa ajili ya kumlinda Haule.
Ndiyo Agnes.
Mungu wangu, hawa vijana hivi wanachosema kweli wanamaanisha? Wana lengo la kumsaidia Siwa? Mungu tusaidie. Okay, sawa, niambie ulikuwa unataka nini?
Kikubwa ambacho sisi tunakihitaji ni kuonana na Siwa na tuzungumze naye, na ikiwezekana hamsamehe.
Nitafanya hivyo, nitaongea na Siwa, nitamshawishi ili muweze kuongea naye, ila ninachokihitaji ni kitu hiki kimoja. Sihitaji uongo, msinidanganye, maana nimedanganywa mara nyingi, nimechoka, inatosha. Naomba msimame kwenye ukweli.
Agnes, niamini na tuamini pia sisi sote tuko hapa kwa lengo la kuhakikisha Siwa anapata haki zake za msingi, na sikuongopei.
Okay, nitafanya hivyo.
Asante, tunashukuru sana Agnes kama utatusaidia. Basi sawa, mimi naona kwa sasa nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Karibu tena.
Naamini tutaweza. Nakuachia wewe Mungu.
Wewe vipi?
Najiandaa niondoke.
Tulikubaliana kwa leo nalala hapa.
Hapana Fred, siwezi kulala hapa leo. Kuna kazi nyumbani za kwanza nikaifanye.
Yaani mambo yako wewe. Kwa sababu tuliongea vizuri kwa leo nalala hapa hapa. Maana kuona ghafla nataka kuondoka tena.
Hapana mpenzi, ni kazi tu.
Kazi gani? Au kuna mtu tayari ushapanga leo una hadi naye leo.
Fred, unajua vizuri jinsi ninavyokupenda. Nawezaje kwenda kutafuta mtu mwingine tena wakati wewe upo?
Wewe labda na mambo yako mengine. Kila siku wewe ni mtu wa hivyo hivyo. Kila siku wewe ni mtu wa hivyo hivyo.
Hapana, ila kesho nitakuja nitalala mpaka asubuhi.
Na unanichuza, si ndio? Alafu sasa sikiliza. Kuna jambo nataka nikuelezee kuhusu yule mpangaji wako.
Ehe, nimekumbuka. Hivi kweli sio amebakwa?
Ambake nani yule ndugu yangu? Hivi kuna mtu kweli akumbaka? Yaani yule anataka kumharibia tu mtoto wa watu.
Kwa hiyo hajabakwa.
Ah, ile yote mipango. Sasa sikiliza. Mimi kama mwenyekiti nimefanya uchunguzi wangu na nimegundua kuwa yule binti anaeneza habari za kipumbavu katika mtaa wangu na simtaki katika mtaa wangu. Na ndio maana nimekupata taarifa hii wewe, nataka uende ukamfukuze kwako.
Sasa baby, namfukuza vipi? Wakati serikali yenyewe imeshachunguza, imeona mtu ana hatia. Mwache tu, watakuja wenyewe watamsomba, watampeleka kwa gerezani. Sasa mimi nihangaike nini?
Oh, hey, ndugu yangu, maskari anakuja muda wote pale na wewe ndio unayekaa naye unayemfuga. Utakuja kukamata wewe pamoja na huyo mwenzio. Wewe shauri zako, mimi nishakupa taarifa.
Aka mwenzangu, kukaa gerezani tena na hapa nilipo hata miaka 30 sina, nikaoze gerezani. Aka mwenzangu, hapa ninapokuambia nikitoka hapa kabla sijafika nyumbani napitia kwake. Namtimua leo hii. Aka mwenzangu, sitaki matatizo.
Ah, shauri yako, mimi nimekwambia.
Nakumtoa sasa hivi na kaza.
Mimi nishakwambia.
Hai basi.
Poa, sasa lako nipe tena hadi ya uongo tena siku nyingine.
Hamna basi.
Mimi na hizi sasa hizi wewe kuna mtu unaenda kumwahi. Na nikija kujua, aha.
Hamna.
Jambo langu la kwanza tayari limekamilika. Na nitahakikisha Siwa lazima ateseke. Mimi si ndo mwenyekiti.
Eti nimebaka, lakini ni uongo. Mwenyekiti naye akanikandamiza.
Haule, hivyo ni wakunipita bila kunisalimia? Na unatoka wapi?
Kuna mahali nilikuwepo dada.
Kuna mahali ulikuwepo wakati unajua fika nimekwambia humu ndani usitoke. Wewe unaniambia kuna mahali ulikuwepo. Mahali gani hapa?
Lakini dada,
Haule, mimi kukwambia ukae humo ndani na kuepusha wewe na matatizo. Kwa sababu naelewa utakapotoka kwenda huko nje kipo kitu ambacho utakipata. Na mimi sitaki kukuona wewe unaingia katika matatizo, na ndio maana nimekwambia ukae humo ndani. Mimi na mjumbe tunafanya kila jitihada ili mradi tu kukutoa wewe katika hili swala na kuiona hii kesi ya haina maana yoyote, unatoka nje, si ndio?
Dada. Dada. Dada, kwa kumkandamiza mtoto watu ndo kunisaidia? Hivi mnaona mnachokifanya ni sawa? Sasa nimeamua kutoka ndani ni kwa sababu ya kupambania haki ya Siwa, na nipo tayari kwa lolote dada yangu.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Unajielewa kweli wewe? Kwa unanitoa akili mimi wewe? Mimi mtoto mwenzio? Haki gani unaizungumzia hapa wewe? Yaani umetoka hapa bila ruhusa ya mtu, umetoka huko nje eti unaitafuta haki. Umeenda kwa mshenzi mwenzio, si ndio eh? Mmeenda kukutana tena kwa mara ya pili, si ndio manake? Hivi wewe unaitafuta jela? Unataka uende jela? Sinakuuliza wewe.
Kwa kutafuta haki ya mtu nipo tayari hata kama nikipelekwa kwenye vyombo vya dola.
Ah, vizuri.
Dada, mimi sipo pamoja na nyinyi, na nawahakikishia katika hii vita lazima Siwa ashinde.
Wewe sisi sio watoto wadogo, umesikia eh? Chunga huo mdomo wako. Sasa endelea kutoa mguu wako kwenda huko nje. Si unataka haki?
Ndio.
Sawa. Yaani unachokoza vita na mimi. Hey, Mungu wangu. Haula kunijibu mimi hivi. Eti atashinda. Ah.
Yeah. Whoa, whoa. Oh, na na na. Oh, na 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 na. Oh, oh, oh.
Hivi wewe una shida kweli? Mimi kama mwenyekiti nimejitolea kupambana kwa jasho na damu ili nipate kukusaidia. Labda tu nikwambie kesi yako ni ngumu kuliko vile ambavyo unavyofikiria. Nimekwenda mpaka polisi, nimekwenda hospitali, na wote wamenipa ushahidi wa kutosha ya kwamba wewe hujabakwa, ila wewe ndio umetengeneza mazingira ya kumsingizia mtoto wako kuwa amekubaka. Mtoto wako anaishi katika mazingira ya shida sasa hivi.
Kama kunguru wa kufugwa, uwezo wangu ni mdogo, nashindana na wakubwa. Yani duniani binadamu wabaya, hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata. Hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata.
Siwa, nini ambacho unapitia sasa hivi? Unaonekana kama ni mtu mwenye shida kubwa sana. Kwa nini unalia hivyo? Nini kimekutokea Siwa? Siwa, natamani kuja hapo nikubembeleze, lakini nakosa ujasiri mwenzio. Hapa nilipo natamani nikueleze ni jinsi gani ninavyokupenda, lakini na pia nakosa ujasiri. Itoshe tu kusema nakupenda sana Siwa. Pole sana, pole sana Siwa.
Mwenzenu nampenda, lakini hajui. Naogopa kumwambia, nahofia atanichukia. Hisia hizi zinanitesa, sijui la kufanya. Naumia ndani kwa ndani, siwa na yanazidi kanitia doa. Mapenzi ni siri ya roho, yanajenga na kubomoa pia. Nitamwambia au nijifiche, huu ni mtihani wa moyo wangu. Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Moyo wangu unadunda kwa machungu. Nakupenda, oh, nakupenda.
Sijui lini yatapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila kona. Mungu wangu nione, nateseka na dunia,
Sina pa kukimbilia,
nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia.
nimebaki tunalia.
Mungu sitiri chozi langu, mi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose. Haki yangu iko wapi? Mi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mi mnyonge, nishike mkono Baba nisipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, sijui lini yatapona.